Okay, tunaendelea na session ama tunaingia somo la pili Microsoft PowerPoint. Katika somo la pili Microsoft PowerPoint tujifunza namna ya kutengeneza somo. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja bila kupoteza muda. Hii ni site ya title, hii ni site ya subtitle. Kwa katika ukitaka kuandika subtitle ama kuandika content, subtitle pamoja na content. Kwa hiyo range ya subtitle, kwa kuna guidelines ambazo kwa zinatusaidia kuandaa ama kudesign PowerPoint lesson ambao kwamba kuhakikisha kwamba visibility, font type, font size hiyo nazo za kuangalia. Kwa hiyo range ya title, kwa hapa inakaa subtitle, hapa inakaa title, hapa inakaa subtitle. Kwa mathalani ni information technology, information technology 1. Kwa hii information technology 1 itakaa hapa title, lakini lazima uangalie font size na font type. Font size na type range yake katika title ni kuanzia size ya 40 hadi 30 hadi 32. Kwa hiyo uta click, uta set hapa, utapunguza ifike hadi 40 hapa, and then ukabold kuonekana hivi, lakini pia au unaweza kubadilisha rangi hiyo nyeusi, hiyo nyeusi. Then pia unaweza kubadilisha font type ikawa ukatumia ili vizuri, lakini kama unafundisha kwa kutumia projector unaweza kutumia font type ambazo zinasomeka na wanafunzi wote wana uwezo wa kuona. Kwa hiyo unaweza kutumia Arial Black hii hapa, Arial Black itakusaidia wanafunzi wote kuona na kusoma vizuri. Lakini subtitle font type yake ni kuanzia size kuanzia 36 hadi 24, ama kuanzia 30 kuja 24 unaweza kutumia hii. Kwa hapa tuite tuseme types of computer. Kwa hizi types of computer ni hii hapa. Hapa tutaweka rangi hiyo nyeusi and then size tutaipunguza tufanye, lakini wakati huo tutafuta Arial Black hii hapa, hapa ta bold yenyewe ni ukishapiga tu haina haja ku bold, and then utaweka center and then utasogeza hapa juu, hapa chini, katikati, alafu hii unaweza uka scroll hivi ukashika katika hizi notes like structure uka expand ama ukapunguza. Kwa hiyo ukishika hapo unaweza kupunguza ama kuongeza. Lakini baada hapo unaweza ukaweka kasa hapa kama unahitaji kuandika utabonyeza enter, unaweza ukaandika, lakini ukibonyeza huku hii nani hii kasa yako itakuja huku mwishoni. Ukibonyeza hapo utapeleka katikati, ukibonyeza kwa utaiba set kwenye hii paragraph site set ambayo kwa mwanzo kwa line left, center au right. Kwa hiyo mimi nita set ikae right side. Kwa hiyo baada hapo naandika aina za kompyuta zote hapa chini, lakini content yote tutakayokuja kuiandika hapa maybe ya types of computer, kwa kama kuna micro hapa sasa itakuwa ni unaweza kuchagua ikawa kutumia herufi ndogo, unaweza kubadilisha hii ukaja kutumia format ya herufi ndogo, herufi ndogo ambayo tutaisetia hapa lower cases. Kuna micro computer, ni pia kuna mid range computer, lakini pia kuna mainframe, kuna nini kwa computer.
Kwa katika uandishi wa hizi content itakuwa katika format hiyo hapa. Kwa hiyo kwenye kuandika mainframe computer, kwa hizi kama ni za kulisti, basi unaweza ukatumia bullet ukazitumia katika kuzilisti hizi bullet kwa kama hivi, and then pia lakini unaweza kutumia namba ziko hapa zote hizi unaweza kutumia. Kwa ili uweze kuweka bullet uta highlight na kuweka hizo, kama ni namba utaweka namba zitabadilika, kama ni nani ni utaweka herufi basi zitabadilika na kuwa hivi. Kwa lakini kumbuka kwamba title range yake ni kuanzia 32 hadi 40, lakini subtitle kuanzia 30 hadi 24, lakini hizi unaweza kutumia ukawaseti kuanzia 30, kuanzia 20 kuja hadi 12 kwa ajili ya kumaintain ile visibility. Kumbuka kwamba usije ukaweka rangi ya maandishi ikawa inafanana na rangi ya background ya hii. Mfano maandishi yawe meupe na hii iwe nyeupe, hapo haitaonekana. Kwa hiyo utakapotengeneza basi hakikisha kwamba visibility inaonekana vizuri kwa wale wanafunzi ama kwa wale ambao watakaojifunza ama wanaotegemea ukawafundishe kile ambacho unakiandaa. Kwa hiyo hii itaishia hapa. Kwa hii ni namna kuandaa lesson kwa ufupi. Furthermore, utapitia hizi tabs zote zinafanana zile za kule, zingine utajifunza katika lesson zinazofuata. Kwa hiyo usisahau subscribe kama bado huja subscribe channel yetu ili uweze kupata tutorial zote ambazo zinazokuwa uploaded katika channel yetu.